Naomba nianze na ndugu zangu ambao mko Marekani. Najua kuna watu wengi sana mnanifuatilia, mnaishi nchini Marekani na mnataka kuuza gari zenu, wengine wana gari za mikopo as you know. Kama unataka kuuza gari yako ya mkopo au wewe ambaye unataka kununua gari, basi suluhisho ile hapa. Nimekuja na suluhisho. Kuna huyu jamaa anaitwa Jackson Promax, anafanya hii biashara kwa uaminifu wa hali ya juu. Kama unataka kuuza gari yako ya mkopo au kama unataka kununua gari kwa bei nafuu kabisa, mtafute mwamba huyu hapa Jackson Promax, na address hii hapa. Naomba nikuandikie hii hapa ambayo unaiona, nadhani inaonekana vizuri kabisa. Hiyo ndo address, unaweza kwenda kununua gari kwa bei nafuu kabisa. Na kama unataka kuuza, basi unaweza ukaenda kuuza pale gari yako, kama ni gari ya mkopo au gari yoyote ile, kwa uaminifu wa hali ya juu. Narudia tena, uaminifu ni wa hali ya juu. Jackson Promax ana exposure kubwa, amekuwa hangout na wasanii kadha wa kadha wakubwa huko nchini Marekani. Alishawahi kualikwa na Rick Ross, akaenda pale kwenye party ambalo lilikuwa limeandaliwa pale nyumbani kwake. Lakini pia alishawahi kuonekana na hangout na wasanii kama kina Ne-Yo na wasanii wengine kadha wa kadha. Ameshawahi kuonekana wakubwa sana huko nchini Marekani, wengi sana. Nadhani nikianza kuwataja wote hapa tutakesha. Lakini pia kuna jambo ambalo Jackson Promax analifanya huko Burundi. Ukienda Burundi pale Bujumbura utakutana na hii billboard. Ana ofisi ambayo ameifungua kule na wanajihusisha na kukodisha mziki mnene, mziki mkubwa, lakini pia kuna studio mule ndani, so wasanii kadha wa kadha ambao wanahitaji kurecord, unaweza ukaenda pale ukarecord. Hapa naongea na ndugu zangu ambao mko Bujumbura, kama ni msanii unaweza ukaenda ukarecord, lakini pia wanaajiri, kama unatafuta kazi unaweza ukaenda pale pia ukaomba kazi. So ameenda kutatua pia na tatizo la kazi huko Bujumbura. So ndugu zangu ambao mnahitaji magari, mwamba huyu hapo, address ni hapo ambao unaiona. Mr. MIDDL Middle Simba, haya ndo majina yangu. Bye bye till the next time.